Karibu katika makala ya asili yetu. Tunapozungumzia kabila la Waluguru, ni mojawapo ya makabila ya asili ya Tanzania yanayoishi katika maeneo ya milima ya Uluguru yaliyoko mkoani Morogoro, mashariki mwa nchi. Kabila hili lina historia, tamaduni na maisha ya kipekee yanayoonyesha utajiri wa urithi wa Kiafrika kwa kushirikiana na mazingira yao ya asili kwa karne nyingi. Waluguru walihamia katika milima ya Uluguru takriban karne ya 17 wakitokea maeneo ya mashariki mwa Afrika. Eneo hilo lenye rutuba na maji ya kutosha liliwavutia kwa ajili ya kilimo cha mazao kama vile mahindi, mihogo, ndizi na matunda mbalimbali. Pia walijifunza kuishi katika mazingira ya milima kwa kulima kwa mtindo wa matuta na kuhifadhi mazingira, jambo ambalo lilisababisha kuhifadhi vyanzo vya maji hadi leo. Waluguru wanahusishwa na jamii za Kibantu waliovuka maeneo mbalimbali ya Afrika ya Kati kuelekea kusini na mashariki mwa Afrika. Wahamiaji wa Kibantu walipowasili katika maeneo ya milima ya Uluguru, waliweza kustawi kutokana na mazingira mazuri ya mvua nyingi, udongo wenye rutuba na vyanzo vingi vya maji. Katika familia ya Waluguru, mshikamano, heshima kwa wazee na ushirikiano ni maadili ya msingi. Kama wahenga wasemavyo, mwana wa mwenzio ni wako. Lugha yao ya asili ni Kiluguru, ambayo ni mojawapo ya lugha za Kibantu. Lugha hii inatambulika kwa lafudhi laini na matumizi ya methali na misemo yenye hekima kubwa katika mazungumzo ya kila siku. Siku zote wahenga wanasema, ukikata mzizi shina haliishi. Hata hivyo, kutokana na mwingiliano wa kijamii na kielimu, wengi wa Waluguru pia huzungumza Kiswahili kwa ufasaha. Majina ya ukoo huonesha historia ya kifamilia na maeneo ya asili. Tofauti na makabila mengine ya Kiafrika, wao wanafuata mfumo wa ukoo wa upande wa mama, yaani matrilineal. Mfano wa koo hizo ni Wamwenda, Wakwama, Waponda, Wamasa na nyinginezo. Hii imewafanya wanawake kuwa na nafasi ya kipekee katika jamii ya Waluguru. Katika harusi na sherehe, ngoma, tenzi na mashairi ya Kiluguru hutumika kuenzi urithi wao. Wahenga wanasema ndoa si mchele, huliwa kwa haraka. Chakula kikuu cha Waluguru ni ndizi, wali na mboga za majani. Pia hupika chakula kiitwacho maboga ya kusaga. Huu mchanganyiko wa maboga, maharage na nazi. Katika karamu, ngoma ya Kigoma hupigwa kwa nguvu, huku wanawake na wanaume wakicheza kwa mwendo wa kasi, wakiiga matukio ya maisha kama vile uzazi, kuvuna au vita. Kabla ya ujio wa dini za kigeni kama Ukristo na Uislamu, Waluguru walikuwa na imani ya jadi. Waliamini katika mizimu, roho za mababu na nguvu za asili. Waliamini kuwa kuwasiliana na roho za mababu kunaleta baraka au laana. Hata baada ya kuingiliana na dini za kigeni, bado baadhi ya mila na imani hizo zinaendelea kudumishwa kwa njia ya ibada za kitamaduni. Katika jamii ya Kiluguru, chief ni kiongozi wa juu wa kijadi anayesimamia mambo ya mila, usuluhishi wa migogoro na maendeleo ya kijamii. Karibu miaka 300 iliyopita, Waluguru waliingia kwenye milima ya Uluguru wakiwa na machifu watatu wakuu: Chifu Kingalu Mwanabanzi wa Matombo na Kinole na Chifu Hega wa Kisaki. Chifu Kingalu na Hega walikuwa katika ushindani mkubwa wa nguvu, ukaoanishwa kupitia mchezo wa kuchonga mwamba kwa visigino unaoitwa usolo. Ushindani huo ulifanyika kwenye mwamba ulioko makutano ya mto Mtombozi na Mngazi, eneo linalojulikana kama Mvuha au Tambuu. Kingalu alichonga vishimo 36 kwenye mwamba. Kwa upande wa Hega alichonga vishimo 16. Kwa kuzingatia ushindi wake, waliahidi kuweka mipaka rasmi ya ardhi. Kingalu alishikilia Kinole ambapo hatimaye wazaliwa wake wana mkurugenzi hadi leo kama Chifu Kingalu Mwanabanzi wa 15. Hega naye alitetea ardhi kuelekea Kisaki. Kutokana na ushindani huo, eneo liligawanywa. Machifu na waendelezaji wa matombo wanaungwa mkono na Kingalu, wakisalia na ardhi ya Kinole. Hivyo, machifu walishirikiana kupitia utatuzi wa kila mmoja kupata maeneo ya utawala wao. Kwa Kingalu kutoa kiundani cha Kinole na Hega kukoka maeneo ya Kisaki. Utamaduni huu wa kutafuta miongozo kupitia ushindani wa ujuzi ulijenga muundo madhubuti wa utawala wa machifu wa Kiluguru. Mchakato wa kumchagua chifu unazingatia urithi wa ukoo, busara, maadili na ridhaa ya jamii. Uongozi huu ni wa heshima na wa asili, ukibeba roho ya utamaduni wa Kiluguru. Mtu anayestahili kuchaguliwa kuwa chifu wa Kiluguru ni lazima awe na sifa zifuatazo: kutoka katika ukoo wa kichifu, awe na damu ya ukoo wa viongozi wa kijadi wa Kiluguru, awe mtu mwenye maamuzi ya haki na mwenye uwezo wa kusikiliza pande zote, awe na historia ya maisha mema, uadilifu na kuheshimu watu, awe na maarifa ya kutosha kuhusu historia, taratibu na imani za Kiluguru, awe mtu mzima, kawaida kuanzia miaka 40 na kuendelea. Mchakato wa kumchagua chifu. Baraza la wazee wa kabila la Kiluguru hukutana na kujadili suala la urithi wa kichifu. Wao huanza kwa kuchambua majina ya watu kutoka ukoo unaostahili, kisha kupendekeza wanaofaa zaidi. Maoni hutolewa na wawakilishi wa vikundi mbalimbali, wanawake, vijana, viongozi wa kiroho na kuendelea. Hii husaidia kuhakikisha kuwa anayechaguliwa ni chaguo linalokubalika kwa wengi. Uchaguzi wa haki. Ikiwa kuna watu zaidi ya mmoja waliopendekezwa, basi kura au uamuzi wa baraza la wazee hufanywa kwa njia ya makubaliano au kura ya siri. Wakati mwingine, tambiko la kitamaduni hufanywa kubaini ni nani aliyebarikiwa na mizimu kuwa kiongozi. Waluguru wamechangia kwa kiasi kikubwa maendeleo ya Tanzania, hasa katika kilimo na uhifadhi wa mazingira. Hata hivyo, wanakabiliwa na changamoto kama vile mmomonyoko wa ardhi, ukataji miti hovyo na athari za mabadiliko ya tabia nchi, hivyo kutishia kupotea kwa lugha na mila za asili. Kabila la Waluguru ni hazina kubwa ya historia.
Wanacheza wanalinga wanaume,